Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad khairul amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaq al-aghyar wa miftah bab al-yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdal. Wapendwa katika iman, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwanza kabisa najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwogopa, na wala musife ila mutakapokufa mufe katika hali ya Uislamu. Wapendwa katika iman, khutba yetu ya leo tutazungumzia ubora ambao kwamba uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, fadhila ambazo kwamba zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika kitabu chake kitukufu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba umeteremshwa ndani yake Qur'an. Fadhila moja ambayo kwamba imepatikana katika huu mwezi au ubora mmoja ambayo kwamba imepatikana katika mwezi wa Ramadhani ni kule kuwa kumeteremshwa Qur'an. Huu ndio mwezi ambao kwamba iliteremshwa Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbingu ya saba ikaletwa mpaka katika samaa dunia, ikaja ikawekwa katika mbingu hii tunayoiona hapo, ndio sasa ikawa inashuka polepole. Lakini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbingu ya saba ilitoka siku au mwezi wa Ramadhani, ndio ikaletwa samaa dunia, sasa ikawa inashuka polepole. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuambia katika hadithi yake tukufu, katika maneno yake matukufu, katika maneno yake ambayo kwamba ni maneno bora kuliko maneno ya mtu mwingine yoyote, man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man sama ramadhana, yoyote ambaye kwamba ataenda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wa ihtisaban, ikiwa ana imani na vile vile anatarajia malipo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi mtu kama huyo ni mwenye kufutiwa madhambi yake ambayo kwamba alikuwa ameyatanguliza. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yako uliyofanya kabla ya Ramadhani. Hadithi nyingine nasema, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban, Hadithi nyingine yasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban. Kwa hivyo kuna kufunga mwezi wa Ramadhani kufutiwa madhambi yako yote, vile vile kuna kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukafutiwa madhambi yako yote yaliyopita. Waislamu kufunga tunafunga, alhamdulillah. Anayejua ya kwamba saumu yako ni kabul ama saumu yako si kabul, si kiumbe isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utakapokuwa umefunga, usifunge na ukaachia. Funga na ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuikubali saumu yako. Funga na ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu yako iwe ni yenye kukubaliwa. Salafuna saleh, watu wema waliopita, walikuwa wanaomba miezi 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie saumu yao. Baada ya Ramadhani, miezi 6 hii ya kwanza walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu aikubali saumu yao waliofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikivunjika miezi 6, miezi 6 inayofuata wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awafikishe katika mwezi mwingine wa Ramadhani. Miezi 6 Muislamu anaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Amejua ni kitu gani kinapatikana, ni faida gani zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Lakini mimi na wewe hatujui tunavuna nini katika mwezi wa Ramadhani, na ndiyo maana Ramadhani tukiisha ndiyo imeisha. Mtu hawezi kuteleza hata akafunga sunna. Ramadhani imeisha, ndio saumu imekwisha, tungoje next year tena kama tutafika. Hata habari hatuna ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi utakaokabili. Waislamu, Ramadhani au mwezi kama huu ni mwezi ambao kwamba ni mtukufu sana, ni mwezi ambao kwamba una baraka nyingi sana, ni mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi sana. Sasa Waislamu tujitahidini hizi fadhila zisiende kupotea. Man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban. La kusikitisha ni kwamba man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban, hii hadithi Waislamu ni kana kwamba hatuijui. Hii hadithi Waislamu ni kana kwamba hatuna haja nayo. Hii hadithi Waislamu ni kana kwamba ni mzito kwetu sisi. Yasikitisha inapofika wakati wa swala ya tarawehe hatuoni mtu hapo. Laini ni moja tu, hii safu moja ienda ikipungua ikipungua mpaka tukimaliza tarawehe pengine tumebaki watu 10. Sawa, laini ni moja. Sasa kuna katika hiyo laini moja kuna wale wataswali rakaa 8 aende zake, ameswali tarawehe. Kuna wale wataswali 12 anapungua. Kuna wale wataswali tarawehe alafu witr ataenda kuiswalia kwa nyumba. Vizuri sana. Lakini huu msikiti kweli ni msikiti wa kuswalia tarawehe safu moja? Kwa nini tukubali nafsi zetu zituweke katika mambo ya anasa, mambo ya kipuzi, mambo ambayo kwamba atakuwa hayana faida kwetu sisi katika mwezi wa Ramadhani? Na Mtume ashatwambia man qama Ramadhan. Waislamu tuna madhambi mangapi? Waislamu tumuasi Mola usiku na mchana. Tumepata chance ya kufutiwa madhambi, badala tuitumie, bado Waislamu tunaenda kuipuzia. Tunashindwa kuswali salatu tarawih rakaa 20, tukiongeza witri 3 na kuwa 23. Unashindwa kuswali tarawih ukiwa umekaa tu nyumbani, laala unaangalia TV, umekaa nyumbani unazungumza tu maneno ambayo kwamba hana faida, umekaa nyumbani pengine umelala, ama wengine wako mitaani wamekaa wanapiga story, ama wengine wametoka, la kusikitisha zaidi, wameenda kuonana na mtu ambaye kwamba ni maharimu yake katika usiku wa Ramadhani. Kwa hivyo kuna umuhimu, ndugu zangu Waislamu, katika hii swala ya tarawih ili tuweze kufutiwa madhambi yetu. Yoyote ambaye kwamba ataswali salatu tarawih pamoja na imamu na akakaa katika msikiti mpaka imamu akaondoka na yeye akaondoka na imamu, anahesabiwa ameswali usiku mzima. Angalia Waislamu namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotufanyia dini nyepesi, lakini sisi wenyewe ndio tunaenda kuifanya mzito. Ukiswali tu rakaa 20 za tarawih hapa pamoja na imamu, Ukaondoka pamoja na imamu, basi unaandikiwa ni kana kwamba umeswali usiku mzima. Naomba nasaha wale ambao kwamba wanaswali tarawih alafu wanaenda kuswalia witri nyumbani. Nasaha ambayo kwamba nitawapa, ukiwa umeswali rakaa 20 za tarawih alafu witri utaiswalia nyumbani, usitoke, kaa hapo nyuma, ngoja Waislamu waswali witri wamalize, ili upate ile fadhila na ile Mtume kusema uondoke pamoja na imamu, usiwe umeondoka peke yako mkamwacha imamu. Japokuwa katika njia sawa ni sawa, ukisema mimi nitaenda kuswali witri nyumbani, pengine mwenyewe ashapanga programu yake, akimaliza tarawih ataenda kuswali tahajjud, ataenda kupiga tahajjud raka 8, alafu apige witri, alafu ndio pengine alale. Sasa ni bora zaidi ikiwa utakuwa unataka kwenda kuswali witri nyumbani, kaa kando hapo, ngoja watu Waislamu, imam amalize kuswalisha witri, alafu tuondokeni kwa pamoja sote. Itakuwa ni vizuri zaidi na ni bora na ni thawabu nyingi zaidi. Waislamu, fadhila ambazo kwamba zinaenda kupatikana katika mwezi wa Ramadhani, matukufu ambayo kwamba yanaenda kupatikana katika mwezi wa Ramadhani, ndiyo alienda kumpelekea Nabii Allahi Musa alayhi salam akatamani awe katika ummati Muhammad. Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipotizama ubora na fadhila wanaopata ummati Muhammad, basi yeye akatamani awe mtu wa kawaida katika ummati Muhammad kuliko kuwa nabii wakati wake. Ni kama mfano sasa Waafrika tunaotumia, Mwafrika anatumia mfano mwingine wa kufuru kabisa. Muislamu usitumie mfano kama huu. Na huyo ni Muislamu anaswali swala tano na anasema afadhali kuzaliwa mbwa Amerika kuliko kuzaliwa binadamu Kenya. Huyo Muislamu anatamani kuzaliwa mbwa Amerika kuliko kuzaliwa binadamu Kenya. Hayo ni maneno ya kufuru Muislamu. Hayo ni kuonesha kwamba wewe imani yako iko chini kabisa, ya kwamba hayo maisha aliyokupea Mola Subhanahu wa Ta'ala hujaridhika nayo wewe. Unataka maisha ya starehe ambayo kwamba ni starehe chache, utaiachia hapa hapa, kesho utakufa, utazikwa. Huko unapoenda ndio kuna starehe za milele. Sasa ifanyie kazi hiyo starehe ya milele, ifanyie kazi hiyo starehe ya milele. Jitahidi kuswali tarawih, jitahidi kusoma Qur'an, jitahidi kuleta adhkar, jitahidi kuja hata msikitini kukaa itikafu. Zote hizo ni vitu ambazo kwamba ama ni thawabu ambazo kwamba utakuwa umeziweka katika ubavu ya saumu yako, na hiyo ndio saumu inayotakikana, sio saumu ya kufunga tumbo peke yake huku ukiwa unatukana mdomo wako, sio saumu ya kufunga shahawa, kuacha kulala na mke wako, lakini huku unamkorofisha mke wako. Sio ufunge mchana mzima alafu kufika kwa nyumba laala wife amepika chakula ikaungua, basi hata pengine utoke nyumbani umekasirika, hutaki kula. Si katika mafundisho ya Kiislamu, si katika tabia za Kiislamu. Yule mwanamke naye pia amefunga, yule mwanamke naye pia anajaribu kukupikia chakula kizuri, lakini ameteleza kile chakula, laala kikaungua, laala imepungua chumvi, laala kidogo hakikutoka kama vile wewe umetarajia. Hufai kumshautia mke wako na hufai kujifanya umepika nini sasa hivi, chakula gani umenipikia hiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha ahabba at-ta'ama akalahu wa in karihahu taraka. Mtume chakula akikipenda alikuwa anakula kabisa, chakula akikipenda alikuwa anakula, na chakula laala kina kasoro, hasemi chakula ni kibaya, kimeungua, hakikupikika, akiacha tu, akiacha na akijaribu kuongea maneno mazuri. Laala amealikwa, amefika pahali chakula hali chakula hiki kilichopikwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye hapendi chakula kama hiko, basi hasemi mbona umenipikia chakula hiki, alikuwa anaacha tu, malize watoke waende zao. Mfano kama leo, kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, utaalikwa uende katika nyumba ya watu, umealikwa, umefanyiwa ikram. Katika ikramu uliofanyiwa ukaona chakula fulani hukipendi, si uondoshe ile sahani kwa kwako, ondosha, mimi sitaki, mimi sipendi. Wacha tu pale pale Muislamu.
Kula kile unachokipenda, kile ambacho ukipendi nyamazia hivyo hivyo. Ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maustadhi wengine wakasema ulimwengu wa leo kumwalika Muislamu kwa sababu magonjwa ni mengi, afadhali umwalike kwa kumtumia M-Pesa kuliko kumwalika nyumbani. Ni kweli, afadhali umwalike kwa M-Pesa, atakula yeye na watoto wake na wewe utapata thawabu, kuliko umwalike nyumbani kwako kwanza ajetie kasoro chakula, kuliko umwalike nyumbani kwako aanze kuikagua nyumba. Kuna Waislamu hao wakialikwa, ukienda kwanza wanakagua nyumba, mashallah anaishi vizuri, utafikiri ndio kazi iliyompeleka pale. Ama Muislamu amealikwa, akifika pale anaangalia nyumba haielewi, anasema hapa kweli kuna chakula kizuri kitakuja. Akiingia tu katika ile nyumba, akiona mandhari ya nyumba, ashapiga hesabu, hapa kama sisima na sukuma mimi sijui. Umeona, tumetoka katika tabia na mila za Kiislamu. Kwa hivyo tunafaa tuwe na imani, tuwe na mahaba, tuende vile ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka twende. Ndio kasema Nabii Musa alitamani kuwa kiumbe wa kawaida, Muislamu wa kawaida katika ummati Muhammad kuliko kuwa nabii wakati wake. Sababu gani? Musa alienda kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Musa aliomba vitu vingi sana kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Musa alienda mpaka kuomba funguo za riziki. Mwenyezi Mungu amkabidhi yeye funguo za riziki ili aweze kuwaganyia watu chakula. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Musa, hiyo kazi ya riziki ni kazi yangu mwenyewe. Hakuna kiumbe yote ambaye kwamba ataiweza kazi hiyo. Musa kwa kuwa yeye anazungumza na Mwenyezi Mungu akamwambia ya Rabbi, akabembeleza na kubembeleza na kurai mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akamkabidhi funguo za, akamwambia sasa wewe kama ni hivyo wataka zifunguo, nenda kule makaburini saa 7 usiku ungoje funguo zitaletwa huko. Musa ana hamu apewe funguo za riziki kwa sababu tayari yeye ana watu washapiga X. Akifika kwenye makaburi amekaa na ngojea Mwenyezi Mungu amlete funguo, funguo hazifiki. Kidogo ana mtu amekuja. Mtu akija akafukua kaburi akamtoa yule aliyezikwa, alikuwa ni mwanamke. Akafanya haja na yeye ama akalala na yeye ama akastarehe na yeye. Musa akashangaa, wewe unafanya kitendo kibaya kama hiko? Funguo ya riziki kiletwa, mtu wa kwanza atakosa riziki ni wewe. Hapo kwa hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, si nimekwambia hii kazi ya riziki ni yangu, wewe huiwezi? Huyo mwanadamu amenikosea mimi na mimi nampa riziki kila siku, hajakukosea wewe, na wewe tayari ushamnyima riziki. Kwa hivyo wewe nyumbani ukalale, mambo ya riziki niachie mwenyewe. Huyo ndiye Musa sasa. Musa huyo huyo ndiye ambaye kwamba alitamani awe katika umati Muhammad, akimuuliza Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ruya anna Musa alayhi salam qala ilahi hal akramta ahadan mithla ma akramtani asma'tani kalamak. Amwambia Mwenyezi Mungu, je, wewe ushawahi kumtukuza kiumbe yoyote katika ulimwengu kama ulivyonitukuza mimi? Haithu asma'tani kalama. Musa alitukuzwa na nini? Alitukuzwa na kuwa yeye anamsikia, anasikia sauti ya Mola akizungumza na Mola kwa kusikia sauti, si kwa kumuona, kwa kusikia tu sauti. Sasa Musa akaona ni bahati kubwa ile na ni utukufu mkubwa yeye ameupata. Akamuuliza Mola, kuna kiumbe mwingine ushawahi kumtukuza kama ulivyonitukuza mimi? Qala Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumjibu Musa, inna li ibadan ukhrijuhum akhiru zaman ukrimuhum bi shahri Ramadan. Amwambia Musa, mimi niko na waja ambao kwamba waja hao nitawaleta mwisho wa zama. Waja hao wataletwa mwisho wa dunia, mwisho mwisho huko. Ukrimuhum bi shahri Ramadan, waja hao nitawenda kuwatukuza kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Waja hao wataenda kupata cheo na fadhila na ubora kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa ana akunu aqrabu ilayhim minka, Mwenyezi Mungu amwambia Musa, na mimi nitakuwa karibu na hao waja zaidi hata kuliko wewe. Mwenyezi Mungu amwambia Musa alayhi salam, mimi nitakuwa karibu na hao waja zaidi hata kuliko nilivyo karibu na wewe hivi. Mwenyezi Mungu akasema, ya Musa, inni kallamtuka wa baini wa bainaka 70,000 hijab. Mwenyezi Mungu amwambia Musa, mimi na wewe tumeongea na umesikia sauti yangu, lakini katika maongezi yetu katikati yake kulikuwa na hijabu 70,000 na pazia 70,000 na kiziwizi 70,000. Tuseme pengine ni ukuta, kuna kuta 70,000 ndio maneno ya Mwenyezi Mungu apite katika hizo kuta ndio afike kwa Musa. Fa idha sama, angalia namna ummati Muhammad ulivyotukuzwa na ulivyopewa daraja na ulivyopewa ubora kwa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu asema fa idha samat ummatu Muhammadin, watakapoenda kufunga ummati Muhammad, wa biyaddat shafahum, na watakapokwenda kukauka midomo yao kubadilika kuwa meupe. Maana mwanadamu akifunga huenda kukauka hii midomo mpaka inakuwa meupe hapo, kunakuwa weupe weupe hapo. So atakapofunga mwanadamu au ummati Muhammad mpaka midomo ikaenda ikawa white hapa, wabiyad wasfarrat alwanuhum, na wakaenda wakabadilika rangi zao, wakaja ikawa kama rangi ya kijani hivi. Manake katika hawa watu ambao kwamba ni weupe weupe hao, wakikasirika huchenji wakawa rangi kama mandano hivi. Umeona, ubadilika badilika mwekundu, unakwenda unatoka kwenye ukundu unaingia kwenye manjano manjano hivi. Sasa utakapokuwa umefunga kiasi ya kwamba saumu imekulemea mpaka midomo imekauka, mpaka umebadilika, umechange. Angalia mtu saa 11 tayari utamwona mtu tayari amechange, utamwona sio yule uliyemuona asubuhi. Saa 11 kwa hali nyingine kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia Musa, fa idha samat ummatu Muhammadin, watakapofunga ummati Muhammad, wa biyaddat shafahum, na igeuke ya white midomo yao au lipsi zao, wasfarrat alwanuhum, arfa'u tilka alhijab waqta iftarihim. Kwa hiyo Muislamu akiwa amefunga zile hijab ama zile curtain ama zile pazia ama kile kiziwizi ambacho kwamba cha 70,000 kilikuwa kati ya Musa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinaondoshwa, unakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka utakapofunga mwadhini. Ukifika magharibi, ukifungua mwadhini, kile kiziwizi kinaletwa vile vile. Sasa unakuwa sasa Mwenyezi Mungu ameweka kizuizi chake kati yake yeye na wanadamu. Lakini ukiwa umeamka na saumu, ile curtains zaondoshwa kabisa, unakuwa wewe uko moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambia Musa, ya Musa, tuba liman atasha kabduhu, tuba liman atasha kabduhu wajaa batnuhu fi Ramadan. Basi bakhti ni kwa yule mtu ambaye kwamba ataenda kusikia kiu moyo wake, utaenda kusikia kiu moyo wake. Ikiwa moyo umeenda kusikia kiu kwa sababu umefunga kwa ajili ya kufuata amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe umebahatika kuingia katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu yuko karibu na wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fala ujazihim, basi watu kama hao ambao kwamba wameenda kufunga mpaka wakasikia kiu, wakaenda kufunga mpaka matumbo yao yakasikia njaa. Wewe umekaa umesikia njaa, lakini kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ukaikubali ile njaa Kwa kuwa unafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Waislamu mmefaradhishiwa nyinyi kufunga kama walofaradhishiwa wale ambao kwamba kabla yetu sisi. Kwa hivyo saumu ya kwanza na umati Muhammad, saumu imeanza huko nyuma kuanzia Nabii Adam mpaka leo. Sasa tulipokubali kufuata amri ya kufunga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio Mwenyezi Mungu asema fala ujazihim duna liqai, watu kama hawa malipo yao sioni malipo ya kuwapa ambayo kwamba yataenda kuwafurahisha nafsi zao, malipo ambayo kwamba yataenda kufurahisha nyoyo zao, duna liqai, isipokuwa ni kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala face to face. Mwenyezi Mungu tujalie ni katika wao. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wale ambao kwamba tutaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya saumu yetu tuliyofunga. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema as-saumu li wa ana ajzi bih, yani malipo ya saumu anayejua ni Mola peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika malipo madogo ambayo kwamba Muislamu atakwenda kupata ni kuwa utaingia katika nini? Pepo ambayo kwamba inaitwa Rayyan. Pepo ambayo kwamba inaitwa Rayyan. Kwa hivyo ikiwa utapata pepo ya Rayyan, hiyo ndio malipo madogo. Malipo makubwa ni kwamba tutaenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tunakaa tukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala face to face. Angalia ulimwengu ulivyo leo, mwanadamu anaweza toa pesa zake nyingi sana kwa sababu kuna mwimbaji ametoka nchi za nje yuaja Kenya kuimba ama kuperform. Basi wewe uko tayari ukate VIP. Kwa nini? Wataka yule mwimbaji awe karibu na wewe, yani muone vizuri, kama kuna pimple pia uzione. Hutaki kukaa mbali na yeye. Sasa Waislamu tutaenda kukutana na Mwenyezi Mungu tukiwa karibu kabisa, tunamwangalia Mwenyezi Mungu ndiye huyu. Lakini kuna Waislamu vile vile pia hawataenda kumuona Mwenyezi Mungu. Wao watapata pepo yao na hiyo hiyo pepo ndio saizi yao. Kwa hiyo tufanyeni bidii katika saumu yetu, ile saumu iweze kukubaliwa. Tusiharibu saumu yetu kwa maneno ya urongo, tusiharibu saumu yetu kwa maneno ya kipuzi, tusiharibu saumu yetu kwa kuwa unatembea mchana mzima bila kuongeza baada ya kuwa wewe hauli. Basi tujaribu kuleta adhkar kwa wingi, tujaribu kutoa sadaka kwa wingi, tujaribu kusaidia ambaye kwamba anahitaji usaidizi na wewe una uwezo. Tujaribu kuwafuturisha Waislamu. Jaribu kumfuturisha Muislamu mwenzako. Na nilisema Muislamu yoyote anaweza kumfuturisha Muislamu wakati wowote. Si kwamba hii futari imeenda kwa watu fulani peke yake. Kuna wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wao, basi watachukua zile pati kubwa kubwa, na wewe ambaye Mwenyezi Mungu hakukupa hiyo pati ndogo usipoteze. Hiyo pati yako ndogo ya shilingi 10 na 20 na 5 usipoteze, tumie pia ukifuturisha Muislamu mwenzako. Ittaqun nara walau bishaqqi tamratin, ogopeni moto ijapokuwa ni kwa kipande cha tende. Sasa wewe Muislamu unaenda paka unashindwa na kipande cha tende kumpatia Muislamu mwenzako. Wewe Muislamu unakwenda mpaka unashindwa kupata hata sambusa moja ukagawanya na Muislamu mwenzako. Wewe Muislamu unashindwa hata kama ni kiazi kimoja ukagawanya na Muislamu mwenzako, tayari huo umemfuturisha. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoweka watu wafuturishe masikini walilalamika kwa Mtume, ya Rasulullah, sisi hizi fadhila za kufuturisha zitatupita. Akamwambia haziwapiti. Kwa nini ya Rasulullah? Akamwambia kufuturisha ni pale Muislamu anapofungua mwadhini ukampa kipande cha tende. Kufuturisha ni pale Muislamu anafungua mwadhini ukampa tama la maji. Kufuturisha pale Muislamu anafungua mwadhini ukamganyia sambusa yako ambayo kwamba umekuja nayo. Kufuturisha ni pale Muislamu anafungua mwadhini umekuja na kile chako ukakaa na Muislamu mwenzako ukala na yeye. Usikuje msikitini na kitu chako ukakaa kando ukafungua mwadhini peke yako, umepoteza thawabu nyingi sana Muislamu. Kuja na kaimati zako tano, na mwingine amekuja na ndizi yake, na mwingine amekuja na tende, na mwingine amekuja na sambusa, changanyeni. Kila mtu achukue mwenzake, mkichukua atakuwa tayari kushafuturisha na umeingia katika wale waliofuturisha Waislamu.
Itakuwa umeingia katika wale ambao kwamba na wao wamefuturisha, japokuwa kwenda na mtu nyumbani. Muislamu, mpaka hapa nitakoma. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'aha wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.